Asifiwe.
Yes, amina.
Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa 18. Ufunuo sura ya pili kuanzia mstari wa 18 anasema, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, anawafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haya maneno yanaongelewa na watu wa kanisani.
Ndio.
Roho anaongea na watu wa kanisani, anasema anajua nini? Upendo upo.
Yes.
Anajua nini? Imani ipo.
Ndio.
Anajua nini? Subira ipo.
Ndio.
Hawa ni watu wa Mungu hawa, wana upendo, wana imani, wana subira.
Yes. Ndio.
Lakini anasema na neno moja juu yako, unamridhia yule mwanamke, yule mwanamke anayewaangusha watumishi wangu, anayeleta mafundisho ya uongo.
Yes. Ndio mama.
Watu waamini uongo ni kweli na kweli ni uongo.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Kila mafundisho yanayohalalisha dhambi ni roho ya Jezebel.
Ndio. Yesu. Ndio.
Narudia tena. Kila mafundisho yanayohalalisha dhambi, yanayoipamba dhambi, yanayoweka manukato kwenye dhambi ni roho ya Jezebel.
Ndio. Yes. Ndio mama. Yes. Ndio mama.
Roho ya Jezebel humtangazia mtu uhuru mkubwa, lakini yuko kwenye kifungo.
Ndio.
Roho ya Jezebel humtangazia mtu uponyaji, lakini amemwekea magonjwa. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mafundisho ya uongo yameenea duniani kote, wapendwa. Tumeona watu wakinywa jiki.
Ndio.
Tuna madaktari hapa jamani, waseme jiki si kitu kibaya, si ni sumu jamani. Lakini watu wananyweshwa jiki, wanakunywa, wanaamini.
Ndio mama. Hey.
Hiyo ni roho ya Jezebel, inapumbaza watu.
Kweli mama. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Ndio.
Maserebekatamakoraba katamekaraba.
Hey.
Roho ya Jezebel, mafundisho potofu, mafundisho ya uongo.
Ndio, ndio. Ndio roho. Kwa jina la Yesu.
Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hey. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaachilia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa moto yao.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes mama. Ndio.
Roho hii inatenda kazi kwa siri. Yaani palipo na Jezebeli unasikia imani ipo, upendo upo, subira ipo, lakini kuna neno unaridhia yule mwanamke.
Ndio. Kweli.
Nikisema mwanamke usichukue jinsia, ni roho.
Ndio.
Hii roho inamvaa mtu wa aina yoyote.
Yes. Ndio.
Mungu asaidie sana Wakristo wa siku za leo.
Amina.
Amka, changamka kwa jina la Yesu.
Yes.
Usipelekwe pelekwe na upepo, vingine kataa kwa jina la Yesu.
Ndio mama. Ndio. Yes mama.
Bwana asifiwe. Mtu na akili zako unaonyesha jiki. Haleluya.
Hey.
Haleluya.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu amesema, wewe
Hey.
kila roho, hata mimi hapa, pima nimebeba kitu gani?
Ndio. Ndio.
Jaribuni roho yangu inatoka wapi?
Yes mama.
Kujaribu roho ni ruhusa jamani.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeambiwa jaribu hizo roho. Je, zimetoka kwa Mungu?
Ndio.
Sasa wewe mbona ukijaribiwa unakuwa mkali? Wakikujaribu sema jaribuni.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu anasema kama hamuniamini mimi, Ziaminini kazi.
Yes mama. Hey.
Arobekatamakoresa katamaka.
Ndio.
Amini kazi.
Leo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kazi za Jehova hazina masharti.
Ndio.
Ukishaambiwa tu wakati wa maombi haya ugeuke kaskazini. Eya.
Hey.
Wakati wa maombi haya upige magoti, mguu mmoja uende mbele, mmoja uende nyuma. Hey.
Hiyo.
Jezebeli. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Wakristo lazima wawe macho.
Ndio.
Watu wamegonjeka, watu wanaumwa, wamepandikiziwa vitu pasipo kujua, maana ni wavivu kusoma maandiko.
Kweli mama.
Watu wa Beroya walikuwa wanayachunguza maandiko.
Ndio.
Kuanzia mchana wa leo kwa jina la Yesu, Roho Bwana kusaidie ukachunguze maandiko wewe, ukachunguze maandiko wewe, kayachunguze maandiko kwa jina la Yesu.
Leo leo. Hey. Yesu. Yes mama. Amina. Amina. Yes.
Nenda nyumbani, angalia mistari iliyofundishwa hapa, ipekue mwenyewe.
Ndio. Yes.
Je, kile alichosoma ndio hichi? Je, ni kweli? Bwana asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu ukiongeza au ukipunguza haina nguvu tena.
Ndio.
Tumeambiwa ole wake anayeongeza maneno ya kitabu hiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia imefanyiwa attachment nyingine. Biblia imeongezwa na watu wajanja.
Ndio.
Na wewe kuwa mjanja kama nyoka, kuwa mpole kama hua.
Yes mama. Ndio.
Yapekue, pekue, pekue maandiko.
Yes.
Yapekue maandiko, yageuze maandiko, yaelewe maandiko kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Yesu. Amina. Ndio.
Watu wa siku za mwisho hawataki kuyapekua maandiko.
Kweli mama.
Kila anachoambiwa amen, haleluya, huyo ni Bwana. Bwana wapi?
Hey.
Mumeona wapi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 21 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Jezebeli mkewe alimchochea akawa chukizo kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote yaliyofanywa Waamori. Bwana akawafukuza mbele ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Sasa hapakuwa na mtu kama Ahabu. Msema palipo na roho ya Jezebeli, Ahabu yuko mtaani.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema alichochewa na mkewe kutenda maovu.
Yes.
Alichochewa.
Ndio.
Kumbe kuna wakati mtu anachochewa atende maovu, agombanishwe na Mungu.
Ndio. Hey.
Roho ya uchochezi.
Yesu.
Rabakoterebakatamakara. Roho ya uchochezi.
Hey. Leo leo.
Shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Shika moto.
Moto.
Shika moto.
Moto.
Shika moto.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Angalia unakuwa na nani. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mtu anapokuchochea kutenda uovu, mkatae,
Kwa jina la Yesu.
mkimbie, kajifiche.
Ndio. Yes.
Upoe nafsi yako.
Amina.
Uponye roho yako.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kuna wakati mwingine watu wanaingia kwenye mashimo wasiotegemea.
Ndio.
Unasikia tu mtu fulani ni mchawi, wewe hujui atakamchawia nani. Hata mimi naona hivyo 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 hivyo.
Hey.
Hata mimi nahisi hivyo hivyo. Watu wa Mungu hatuendi kwa kuhisi.
Yes mama.
Beketemeka ya makatabaka.
Ndio.
Unaunganishwa kwenye chini ambayo hujui. Yaani hata mimi wakati napita pale mlangoni pale juzi alivyoniangalia, ule mama macho yake makubwa mekundu mwanga, wewe.
Ndio.
Huo ni uchochezi.
Yes.
Roho ya uchochezi mahali popote.
Ndio mama.
Ishike moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina La Yesu aliye hai.
Kiangamie kwa jina la Yesu.
Yesu.
Ipotee kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Roho ya uchochezi rafiki yake ni roho ya uongo.
Ndio.
Hawa ni mapacha.
Hey.
Roho ya Jezebel. Bwana asifiwe.
Amina.
Analeta uongo, halafu watu wanachochea ule uongo, wanachochea kuni, moto unawaka. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Mimi nina maandiko kwa kudhibitisha anaongea. Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Wafalme wa Kwanza sura 21 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 21 sura ya kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu, nitakuwa shamba la mboga mahali karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo kuzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli akamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia mihuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu walio katika mji wake. Wakakaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkaweke Nabothi juu ya watu, mkainue watu wawili wasiofaa. Hebu weka mstari hapo, ili wamshitaki na kumshutumu kunena, amemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ahabu alipoona shamba zuri la Nabothi limestawi, linapendeza, akataka apewe shamba lile. Yule akamwambia, Bwana epushe mbali, nikupe mimi urithi wangu, mbona haiwezekani?
Ndio.
Ahabu akaondoka, uso umekunjamana, amekasirika. Akafika nyumbani, akajitupa kitandani, akageukia ukutani, akaambiwa, jamani mfalme, chakula tayari. Akasema mimi sili. Moyo wake ukawa mzito.
Ndio.
Kwa nini huli? Kuna shamba nimelipenda lakini nimelinyimwa. Unanyimwaje? Wewe si mfalme hapa? Amka ule uchangamke, mimi mke wako, mimi Jezebeli, nitakupa hilo shamba.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Jezebeli akawaza, akasema ipigwe mbiu, watu wafunge na kuomba, tupite kwa wazee na watu wenye nguvu, tuambie Nabothi kamtukana Mungu, kamtukana na mfalme.
Hey.
Wakainua hoja yenye nguvu
Ndio.
na akawashirikisha watu wenye nguvu, hoja ikasimama. Akasema tutainua watu wawili wasiofaa.
Hey. Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Ili kuleta uchochezi, Nabothi auawe, apigwe kwa mawe mpaka afe. Kwa nini? Amemtukana Mungu, kamtukana na mfalme. Je, maandiko yanasema Nabothi alitukana jamani hapa?
Hapana.
Hakutukana Nabothi.
Ndio.
Alikatalia urithi wake, alikatalia vitu vyake, alikatalia haki yake.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yake akaundiwa mgogoro. Mungu atuhurumie sana.
Yes, amina mama.
Jezebeli akakaa kwenye kiti cha Ahabu mfalme.
Ndio.
Akaandika barua, akaandika waraka, akaupiga na muhuri. Mume wake anaangalia tu. Mama anashughulika na uovu. Mtu afe, mtu auawe kwa mali yake.
Ndio.
Mahali popote walipokuzushia kukunyang'anya urithi wako na vitu vyako, leo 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 leo, bakoraba kata makoraba kasaka, washike moto kwa jina la Yesu.
Yesu. Hey. Yesu. Ndio. Leo, leo. Yes mama. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio.
Wakainuliwa watu wasiofaa.
Hey.
Mungu atusaidie sana.
Amina. Ndio.
Kataa kutumika kama mtu asiyefaa.
Yes.
Tumika kama mtu anayefaa.
Amina mama.
Utapata thawabu mbele za Mungu aliyekuita.
Yes, amina.
Usitake thawabu kwa wanadamu.
Yes mama. Ndio.
Taka kwa thawabu kwa Jehova.
Amina.
Bwana akikupa thawabu wewe, lazima utainuka, lazima utashinda, lazima utakuwa juu.
Yesu. Amina. Ndio, ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Yes.
Shamba laweza kuwa afya yako imechukuliwa kwa nguvu. Umeinuliwa watu wasiofaa, ukatupiwa maroho machafu, unaumwa hata ugonjwa hospitalini haujulikani una kitu gani, umepima vipimo vyote havionyeshi. Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Shamba laweza kuwa huduma imechukuliwa.
Ndio.
Jezebeli anakuinulia watu wasiofaa,
Hey.
wakuchafue, wakuharibie,
Ndio.
upigwe mawe ufe. Si lazima ufe kimwili, unaweza ukauliwa kihuduma, ukauliwa kiuchumi, ukauliwa kwenye mahusiano, ukapigwa mawe ukafa.
Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, kila aliyeshika jiwe kukupiga wewe unayesikia sauti hii, arebeka tamasokerebaka tamakaya, mawe yote yaliyoinuliwa kinyume na wewe leo, ramakata makorebakata makayabaka, tunayaponda ponda kwa jina la Yesu, tunayaponda kwa jina la Yesu.
Yesu. Hey. Yes mama. Kwa jina la Yesu. Leo. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunayapasua. Yes. Jina la Yesu. Tunayaponda. Kwa jina la Yesu.
Kila jiwe ambalo adui ameliinua juu yako, tunaliponda ponda, tunaliharibu, tunaliangamiza.
Kwa jina la Yesu. Yanapondwa. Hey. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Linaharibika.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes mama. Ndio.
Wengine wameuza urithi wao kwa Jezebeli.
Yes.
Nabothi angesema kama ni shamba tu jamani, mniue, chukueni. Nabothi hakujua mpango wa Jezebeli, hakujua kulikuwa na mpango mkakati. Kwanza tukamate watu wenye nguvu, pili tuchukue watu wasiofaa, tutangaze uongo badala ya ukweli. Mtu anaamua kuachia miliki yake. Kama ni hiyo nyumba wachukue tu. Utampeleka mahakamani mara 6. Pale pale nilishinda, wamekata rufaa. Pale nako nikashinda, basi nawaachia. We unaachia urithi wako.
Hey. Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi mwana maombi nilikuwa naomba sana, lakini kwa kweli nimeshangaa. Nimepigwa vita, nimepigwa vita. Kwa hiyo kwa kweli inabidi tu niachie ngazi. Hey, wewe achia urithi wako.
Hiyo.
Omba chumbani, omba kwenye gari, omba kwenye banda, omba, omba.
Hey. Yes. Ndio. Yes mama. Hey.
Usiache kuomba, omba.
Yes mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.